Online TV.
Tulie. Njombe oi! Njombe oi! Maendeleo oi! Maendeleo oi! Kamwene oi! Kamwene! Mapembelo! Mapembelo! Maendeleo oye! Na tuendelee pia kumuomba Mungu katika uchaguzi huu ili tupite salama, na Watanzania tukawe wavumilivu. Hata ukitukanwa vumilia, kwa sababu madhara ya wengine ni mabaya. Njombe mmeshaona matokeo ambayo yametokea kwa kijana Emmanuel. Ametangulia mbele ya haki kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Walimchukia kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Hata kule Tunduma kuna mtu mwingine naye aliuawa hivyo hivyo. Tuendelee kumuomba Mungu, lakini kikubwa tushikamane. Kikubwa tuwe wamoja. Na tarehe 28 tukawaonyeshe kwamba ninyi mnajua kuchagua na kamwe ninyi hamdanganyiki, na kwamba ninyi mnajua Tanzania ilikotoka na Tanzania inakoelekea. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana Njombe, asanteni sana Makambako kwa makaribisho mazuri. Makambako oye! Asante sana. Tumejipanga pia kutengeneza utaratibu mzuri utakaowezesha Watanzania wote wakiwemo wana Njombe kupata bima ya afya. Kitu cha kwanza, kabla ya bima ya afya ya Watanzania wote, tulianza kwanza kujenga vituo vya afya. Tanzania nzima tumejenga vituo vya afya 487. Tukajenga dispensary Tanzania nzima tumejenga dispensary 1198. Tukajenga hospitali za mikoa 10. Tumejenga hospitali za rufaa ikiwepo na hii ya Njombe. Lakini tukaongeza bajeti ya kununulia madawa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Lakini tukaimarisha ugawaji wa madawa kupitia MSD. Tukanunua magari ya kusambaza madawa. Lakini pia tumenunua vifaa kwenye mahospitali, X-ray na kadhalika. Lengo ni kuhakikisha huduma za afya zinaimarika. Ukishaziimarisha katika ground, ndipo bima ya afya inakuja. Huwezi ukapeleka bima ya afya wakati huna majengo ya hospitali. Huwezi ukapeleka bima ya afya wakati huna kituo cha afya. Huwezi ukapeleka bima ya afya wakati huna hospitali za mikoa. Utakwenda kuwatibu wapi? Tulianza na hicho cha kwanza na kimekamilika katika miaka yetu mitano. Lakini pia tumejitahidi kutoa huduma za bure kwa wazee, wanalipiwa na serikali. Kwa watoto pia wenye umri wa miaka chini ya miaka 5 nao wanahudumiwa. Lakini wagonjwa wenye magonjwa makubwa makubwa wanahudumiwa pia na serikali. Na ndiyo maana mmeona katika kipindi cha miaka 5 wagonjwa kusafirishwa nje wamepungua. Siku hizi hata operation za moyo zinafanyika Dar es Salaam. Operation za kubadilisha figo zinafanyika hapa Dodoma. Na hiyo hospitali ya Njombe ikishakamilika, haya yatafanyika hapa hapa. Njombe oye! Njombe oye! Na tuendelee pia kumuomba Mungu katika uchaguzi huu ili tupite salama, na Watanzania tukawe wavumilivu. Hata ukitukanwa vumilia, kwa sababu madhara ya wengine ni mabaya. Njombe mmeshaona matokeo ambayo yametokea kwa kijana Emmanuel. Ametangulia mbele ya haki kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Walimchukia kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Hata kule Tunduma kuna mtu mwingine naye aliuawa hivyo hivyo. Tuendelee kumuomba Mungu, lakini kikubwa tushikamane.
Kikubwa tuwe wamoja, na tarehe 28 tukawaonyeshe kwamba ninyi mnajua kuchagua na kamwe ninyi hamdanganyiki, na kwamba ninyi mnajua Tanzania ilikotoka na Tanzania inakoelekea. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana Njombe, asanteni sana Makambako kwa makaribisho mazuri. Makambako oye! Asante sana. Ndiyo maana tumekuja tena kuomba kura, kwa sababu tunafahamu mikakati, tunafahamu mbinu, lakini pesa pia zipo. Hatuhitaji fedha za kukopa nje, fedha ziko hapa hapa, zilikuwa zimekaliwa na mafisadi, mafisadi tumewabana, zinaenda kwa wananchi. Lakini sambamba na hayo, tumepanga kukarabati vichwa vya treni 7 kwenye reli ya Tazara na mabehewa 21. Tutajenga pia kiwanja cha ndege cha Njombe kwa kuweka lami ili ndege tunazozinunua siweze kutua na kuchochea shughuli za utalii katika mkoa huu wa Njombe. Lakini pia tukishakuwa na uwanja mkubwa mzuri wa lami hapa Njombe, ninyi Njombe ni wakulima wazuri, mnalima maparachichi, mna chai na vitu vingine vingi pamoja na ulanzi. Tunataka ndege ikiruka hapa iwe imejaza ulanzi wakao unywe huo ulanzi wa yeye wa Dar es Salaam. Lakini pia ninyi ni wakulima wazuri wa mboga mboga. Mkoa wa Njombe ni maarufu sana kwa kilimo cha maparachichi. Tunataka ndege hizo za mizigo tutakazozinunua ziwe zinakuja hapa na kubeba maparachichi kupeleka London na kupeleka Uingereza moja kwa moja. Na ndiyo maana katika mipango yetu ya miaka mitano iliyopita tulinunua ndege 11. Tutanunua ndege zingine 5 na moja itakuwa ya mizigo. Na ndiyo maana tunafanya maandalizi ya kutengeneza uwanja wa Njombe. Tunataka Tanzania iwe kama Ulaya. Naomba mniamini watani zangu wa Njombe. Tunataka kuisukuma nchi hii. Wazungu wao wanakuja wanashangaa. Hii ndiyo dhamira yangu na hii ndiyo dhamira ya chama changu. Na ndiyo maana mmeona katika kipindi cha miaka 5 tu Tanzania imetoka kwenye dimbwi la kuitwa nchi maskini, sasa imeingia kwenye uchumi wa kati. Kwanza kabisa, kabla sijazungumza lolote, ningeomba wote tusimame tumuombee kijana wetu Emmanuel Mlelwa aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa chuo kikuu aliyeuawa kikatili. Basi tumuombee kwa dakika moja. Roho ya marehemu Emmanuel Mlelwa ipumzike kwa amani. Amina. Asanteni sana. Nilipenda kwanza kutumia fursa hii pia kwa kutoa salamu nyingi za pole kwa familia ya wananchi na wananchi wa Njombe, hususan wanachama wa CCM, kufuatia kifo cha kiongozi wa vijana wa CCM tawi la vyuo vikuu kanda ya nyanda za juu, ndugu yetu marehemu Emmanuel Mlelwa aliyeuawa kikatili hivi karibuni. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi na kuwapa wafiwa moyo wa subira na ustamilivu. Amina.
Lakini pia nitumie fursa hii, ndugu zangu, kuviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kulichunguza tatizo hili ili kubaini ukweli na hatimaye kuwafikisha wahusika wote kwenye vyombo vya sheria. Niwaombe pia wana CCM wenzangu, tuendelee kuwa watulivu, tufanye kampeni zetu kistaarabu, tusijihusishe na vurugu, tusitukane wala kumdhalilisha mtu yoyote. Badala yake tuwaeleze wananchi wetu sera, mipango na mikakati tuliyonayo ya kuleta maendeleo nchini. Na hayo kimsingi ndiyo wananchi wa Njombe na Watanzania wanataka kuyasikia.
Tutakapomaliza kupiga kura siku ile, kwanza tutakapoangalia ile karatasi ya kura, kutakuwa na jina la picha ya mtu mgombea, kutakuwa na jina lake, kutakuwa na bendera ya chama chetu yenye jembe na nyundo. Kwa hiyo hata asiyejua kusoma na kuandika lazima anajua mahali penye bendera ya jembe na nyundo, ndipo unapopiga alama yako. Ukishapiga, nenda nyumbani. Sheria zinatukataza tusikae kwenye vituo baada ya kupiga kura, lakini wenzetu kwa ugomvi wanahamasishana, ati ukishapiga kura kaa pale pale kulinda kura. Hivi unaweza ukalinda kura? Unalindaje kura? Hao ni wanataka shari tu, ugomvi tu, kwa sababu ukishapiga kura kuna mtu anaitwa wakala anayewakilisha chama chako pale kwenye kituo. Huyu ndio atakayeangalia watu wanakuja kupiga kura, wanakwenda. Wakimaliza, kuna kila chama kina shahidi yuko pale, ndio mlinzi wa kura za kila chama. Mkimaliza, mkitoka wote, wanabakia mawakala 16 kulingana na vyama watakavyogombea. Zile kura zinamwagwa kwenye meza, wote mawakala wakiwa pale wa vyama vyote, wanaanza kuhesabu moja moja na kumpa yule ambaye amewekewa alama. Watasoma ya kwanza, hii hapa CCM, haya mpelekee huyo, anapokea. Hii ya nani hapa CCM, mpelekee huyo, anapokea. Ni wote wanaangalia CCM, peleka pale, mpaka zote rundo la hapa linakwisha lote. Halafu mnajaza kwenye fomu. Mkishajaza mmemaliza kazi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.